Ezema Leather Product, tuna product za viatu vya ngozi, ngozi halisi kabisa. Sasa hapa naikuja kukuonyesha product zetu zilivyo na ubora wake. Hiki ni kiatu ambacho ni cha afisa fulani hivi, kijana anayependeza, ni kama hiki hapa. Ni kiatu kizuri sana kama unavyokiona, kina ngozi nzuri, lakini kina soli inayodumu kama hivyo. Lakini pia vile vile tuna viatu vya maafisa kabisa, watu wazima kidogo, watu ambao wana muonekano fulani kama hivi hapa. Si haba pia tuna viatu vya shule kwa ajili ya watoto wetu wa shule, viko hapa. Ukiangalia kiatu kama hiki ni kiatu kizuri kabisa cha mtoto wa shule mdogo, anavaa na ni chepesi, kina ngozi nzuri, lakini kina soli nzuri ya kudumu. Kwa hiyo na viatu hivi vya shule unaweza ukaviona hapa jinsi vilivyopangana vizuri kabisa. Lakini pia vile vile tuna viatu kwa ajili ya open shoes, viatu vya kiume na kike, open shoes kama hii hapa. Unaona, na zingine nyingi kama unavyoziona hapa za kike na za kiume. Za kike ziko hapa kwa watu wanaenda bichi, wanaofurahi na nini, wanapata viatu. Lakini tuna vijana wa itifaki, vijana wanaopenda wanaofanya kazi ngumu, tuna buti kama hii hapa ambayo inaweza kukusaidia kufanya kazi mbalimbali za ulinzi. Lakini vile vile watu wa viwandani tuna safety boot kama hii hapa kwa ajili ya kufanya ulinzi wa mwili wako. Nachoweza kusema viongozi wenzangu, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, vitu vya kusapoti ni kama hivi, kuja kununua product za ngozi kutoka ndani ya nchi. Na hapa ndio tunaukuza uchumi wa nchi yetu. Twende tununue product za Ezema Leather Product. Iko wapi? Iko Mbezi Juu, na ni kijana wa chama, ni kijana mzalendo amefanya hizi production. Na anachokifanya ni kukuza uchumi wa taifa. Ndio tunasema ajira ziongezeke. Ndio hizi. Nawashukuru sana viongozi wangu. Kwa mwenye oda ya viatu anitafute. Asante sana.